Yes, bana mtazamaji Off Pitch, karibu. Sisi tunazungumza michezo na tunazungumza kile ambacho kiko kwa sasa hivi. Njoo tukujuze ambacho tumekuandalia, yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kukupa taarifa inayomhusu mwekezaji katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Mo Dewji, na stori kubwa ya yeye kutaka kudhamini marefari wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hili swala ni nzito kweli kweli. Kwa nini Mohamed Dewji adhamini marefari wakati yeye ni miongoni mwa wamiliki wa klabu mojawapo hapa nchini Tanzania? Unapomtaja Mo unahitaji pia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Cha kufanya ni kwamba endelea kusalia nasi, una subscribe hapo chini ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu, alafu tunakupa ufafanuzi na undani wa kila taarifa ambayo tunakusogezea. Tupo hapa na Katalambula Yusufu, tunakwenda kusikia mengi na mazuri juu ya taarifa hii. Katalambula Yusufu, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Ya, nipo poa.
Bana, iko taarifa ya Mohamed Dewji Mo kuhitaji kudhamini marefari wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa kile kinachoelezwa kwamba marefari na wao wanatakiwa wawe na uwezo mkubwa wa kujiendesha, zipatikane fedha nyingi ambazo zinaweza kufanya mambo yao yaende vizuri. Sasa tunataka tufahamu hili jambo kwetu ndio kwa mara ya kwanza kama litatokea. Hii imekaaje Katalambula Yusufu, na inawezekana vipi?
Ya, hiyo ni taarifa ambayo ipo na ina ukweli kwa 100% na vimefanyika vikao vitatu na vikao vyote walikuwa wanajadili ni namna gani ambavyo wao wanaweza wakadhamini hilo jambo. Sio jambo geni huko duniani, hata barani Ulaya kwenye chama cha waamuzi kwa maana POML hao wanadhaminiwa na kampuni ya Umbro. Kwa hiyo wao Umbro wanahakikisha wanawavalisha marefali. Lakini mbali nao Umbro ipo kampuni nyingine ambayo wao wanadhamini kwa maana wanakuwa wanawalipa hawa wachezaji, hawa marefali I mean. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana ambacho kipo huko duniani, na umuhimu wa hii ni kwamba kampuni yenyewe inakuwa imeingia mkataba kwa maana ligi wanawafahamu, na hiyo kampuni inakuwa haijinasibishi na timu yoyote, kwa maana inakuwa tu kampuni wanawekeza hela na hizo hela zinaenda kuwalipa marefali. Na hii inaachilia mbali kwamba refali anakuwa analipwa posho tu, badala yake refali anakuwa analipwa full salary. Tukirudi kwa Tanzania, watu wengi sana wanasema kwamba dili hili linaenda kusainiwa na Mo Dewji, lakini Mo Dewji yeye ni rais tu wa hiyo kampuni, lakini kampuni asilia ni Melt, kwa maana MELT, Melt ambao wana bidhaa nyingi, juisi na kadhalika. Kwa kuwa kampuni hii ipo chini ya Rais Mohamed Dewji, watu wanapeleka direct kwamba Mohamed Dewji anataka kudhamini marefali, na wengine wanafika mbali wanasema kwa kuwa GSM yeye ameamua kuweka pesa kwa baadhi ya timu, basi Mo Dewji amehamia kwenye marefali. Lakini tunahitaji marefa wetu, tunaona wanaishi katika mazingira si mazuri, na ligi kama ligi tunahitaji kutokea tajiri ambaye yeye atahusika na kuwalipa mishahara wa marefali. Kwa hiyo marefali yeye anakuwa anaangalia tu ratiba yake kwa mwezi, ana mechi ngapi, anaenda kuchezesha. Kwa hiyo haijali, kwa sababu sasa hivi refali ili apate pesa nzuri anahitaji kuwa na mechi nyingi, kwa sababu baada ya mechi ndo unalipwa. Na taarifa ambazo nimezipata kwa msimu juzi, sijajua kama wameupdate, walikuwa kwa mechi wanalipwa 250,000, ndio ile ambao walikuwa wanalipwa marefali. Kwa hiyo kwa mwezi kama ukichezesha mechi 4, kwa hiyo unaweza ukaadi hapo 250,000 na kuwa shilingi ngapi? Unaweza ukaona kama milioni 1 hivi. Kwa hiyo marefali kama hii hela haitoshi, ndio hivyo unaona anaingia katika mtego wa kuongwa labda na baadhi ya timu, ndio unaona anakuwa na maamuzi tofauti. Lakini kama itawekwa misingi mizuri na akawa wanalipwa pesa kwa wakati na hiyo kampuni, kwangu mimi sioni shida yote, kwa sababu watakuwa wanapata pesa zao kwa wakati, na hii pia inaweza kupunguza ile kuwa na tamaa labda kuchukua pesa kutoka kwenye timu nyingine ili kuwabeba. Lakini taarifa iliyopo chini ya Wallace Karia na nimepata taarifa kwamba wapo hatua za mwishoni kulikamilisha hili, na kinachoangaliwa sasa hivi ni kuwasajili sasa marefali, kwa sababu ligi yetu imekuwa na marefa wengi ambao wengine hata taarifa zao hazipo rasmi. Unashangaa tu kachezesha mechi mbili mara hayupo, kachezesha hivi mara hayupo. Kwa hiyo wanataka wasajili wajue idadi kamili, waingize katika mifumo ya kulipwa, alafu then Mohamed Dewji ambiwe ni kiasi gani ama kampuni ya Melt iambiwe ni kiasi gani ambacho wanatakiwa kuwekeza, then watawekeza, alafu pesa hizo zitakuwa zinatolewa kila mwisho wa mwezi kwa marefali. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ipo na Mohamed Dewji yeye ameamua kuwasaidia marefali kama ambavyo GSM ameamua kufadhili baadhi ya timu. Kwa hiyo ni hivyo, timu zetu zitaenda vizuri na naamini marefali watakuwa na maisha mazuri kama vile ambavyo tunaona marefali huko barani Ulaya.
Ndio, lakini Tanzania kumekuwa na kasumba kweli kweli. Kuna nyakati hata GSM alijitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba anakuwa miongoni mwa wadhamini wa ligi hapa nchini Tanzania. Tena yeye alitaka alidhamini shirikisho la mpira wa miguu, na hata afisa habari alisema kwamba bwana, mkataba wa GSM unahusiana na TFF, kwa hiyo hautakiwi kutolewa ufafanuzi na sehemu yote, lakini ikaleta shida kwa upande wa pili. Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa watu ambao walisimama kidete ile mkataba kuvunjika, lakini pia ukavunjika. Unafikiri Mo Dewji kupitia kampuni yake Metro inaweza kufanikisha hili? Kwa sababu wana Yanga na wao huenda wanaweza wakaamka na kuona kama vile labda kuna hujuma dhidi yao. Kwa nini marefari ambao tunawalaumu kila siku wanachezesha vibaya ndio wapate udhamini tena kutoka timu B?
Ndio shida ambayo ipo katika nchi yetu, na huwezi amini Cisco, wakati timu ya Young Africans wakiwa wanashinda unasikia maneno kwamba timu za GSM, lakini Yanga akiwa anapoteza hausikii hizo kauli. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaoanisha doti kile ambacho kinatokea. Ni kweli wakati Simba ipo chini ya Barbara Gonzalez, GSM alitaka kutia pesa kwa ajili ya kudhamini ligi, na tuliona timu zote zilishavaa beji ya GSM, kasoro Azam pamoja na Simba Sports Club. Na mbaya zaidi ama nzuri, ndani ya hiyo hiyo TFF kuna viongozi ambao wanatoka upande wa Simba, wengine wanatoka upande wa Young Africans. Kwa hiyo wakati tunapambana kuona ligi yetu inafika mbali, kuna watu ambao kwa maslahi binafsi nao wanaona kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo wanatakiwa kukaa chini na kuelewa. Otherwise kama wanataka hivyo, basi Mo Dewji na GSM wajitoe kumiliki hizi timu, wawe wanawekeza huko juu, ingawaje pia katika hizi timu mbili nazo tunaweza tukawafanya wao washuke chini. Kwa hiyo ni jambo ambalo gumu kukamilika, na naamini siku ambalo linatangazwa Young Africans hawatakuwa tayari kama wao ambavyo walitangaza kudhamini ligi, Simba hawakuwa tayari. Kwa hiyo nasubiri nione nini reaction yao itakuwa vipi, lakini imekuwa ni kawaida kwa hizi timu mbili, mmoja akifanya hivi basi mwingine anakuwa hakubaliani na kile ambacho mwenzie amekifanya. Kwa hiyo swala ambalo litakubaliwa au itakataa, nasubiri siku ambayo itatambulishwa tuone reaction itakuwa vipi.
Hebu tutazame sasa faida za moja kwa moja kama hili litakwenda kutimia. Mohamed Dewji Mo kupitia kampuni yake Metro wakifanikiwa kudhamini marefari wa Tanzania bara kwenye upande wa ligi kuu ya NBC. Unafikiri zipi zitakuwa kama faida kwenye hili jambo na zipi pia huenda zikawa kama athara kwenye hili jambo?
Kwa upande wa Mohamed Dewji, yeye atakuwa na faida zaidi kwa sababu akishadhamini yeye ndo anakuwa pia anahusika na jukumu la kutengeneza jezi, na tunajua kampuni ya Uhi Sport ambayo walikuwa wanavaa Yanga, Simba na baadhi ya timu hizo jezi, ile ni kampuni chini ya Azim Dewji, ndio tunazungumzia wao kina Mohamed Dewji. Kwa hiyo jezi ambazo atatengenezwa ndiye ataweka bidhaa zake kama Mokola, kama Mo Extra, kama sabuni na kadhalika ataweka. Kwa hiyo yeye kwake kutakuwa na manufaa, lakini ukija kwa ligi, kama kutakuwa na userious na kama hawatakuwa na makando makando, kwangu mimi naona itakuwa faida kubwa sana, kwa sababu marefali watakuwa wanalipwa pesa yao kwa wakati, lakini pia watakuwa hawana tena stress za kuwaza kuona tunaishi vipi na kadhalika, na inaweza kupunguza baadhi ya makosa. Lakini changamoto itakuja kama Mohamed Dewji labda akaamua sasa kuwaingilia marefali kwa sababu yeye anaweka pesa, hapo ndio inaweza kuwa na changamoto na tukajikuta marefa wetu kila siku wanakuwa na makosa. Kwa hiyo itategemea wao wenyewe, kampuni ya Melt, je, watawaingilia marefali ama wataacha wafanye kazi na watabaki katika nafasi yao kama wadhamini.
Ndio, kwa faida tu ya wana off pitch wanataka wafahamu ni nchi gani ambayo ina mfumo kama huu wa kwetu ambao sisi kwa sasa Mo Dewji anapambana kurathimisha kwenye kampuni ya Metro ili waamuzi wasipate shida, wasiteseke.
Nchi nyingi barani Ulaya zaidi ya 90% ipo hivyo. Hata EPL kuna kampuni ambayo inadhamini wao inalipa marefali, lakini wana chama chao, wana kamati yao ambayo kila mechi ikimalizika wana review. Mfano kama EPL zikichezwa labda Jumamosi zikachezwa mechi 4, Jumapili zikachezwa mechi labda 7 8, zikikamilika zile mechi zote 20, siku ya Jumatatu ni siku ambayo wanakaa chini wana analyze mechi moja baada ya nyingine. Siku ya Jumanne pia wana analyze. Ikifika Jumatano wanakuja kutoa majibu. Kama kulikuwa na jambo ndo watasema tunaomba radhi kutokana na hichi ambacho kimefanyika. Lakini siku ya Alhamis ndio siku ambayo wao wanatuma maombi kwa yule ambaye anahisi labda kulikuwa na kosa, labda kadi nyekundu na kadhalika, anaweza akasubmit kukata rufaa ili kuweza kubadilishwa. Na umeona beki wa Arsenal Lewis Skelly naye alipata kadi nyekundu kwenye mchezo wa Wolverhampton. Wao wakasubmit siku ya Alhamis, Ijumaa akapewa majibu kwamba kweli kulikuwa na makosa. Na makosa kama hayo yakitokea, refa kama refa anakuwa na adhabu yake ambayo anapewa, ima kwenye kukatwa mshahara au kwenye kukatwa baadhi ya vitu. Kwa hiyo nchi zote barani Ulaya, sijajua Ulaya Mashariki huko Kosovo na kadhalika, lakini nchi nyingi wana huo mfumo barani Ulaya. Kwa Afrika bado sijafuatilia na sina uhakika zaidi, lakini kwa Ulaya ni mfumo wa kawaida na upo katika kila maeneo.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Katelambule Yusufu mzee wa mambo vipi amezungumza mengi na mazuri. Endelea kuwa nasi ili uendelee pia kuselelea. Hapa ni Off Pitch na hii sauti ya mnyama Cisco. Tutaendelea pia kukusogezea vigongo vizito kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa kina juu ya hili jambo ambalo linaendelea. Kwa taarifa hiyo na taarifa nyingine, endelea kuwa mwanafamilia. Ili uwe mwanafamilia Off Pitch, hakikisha una subscribe alafu na turn button hapo yenye kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia unaweza kushare taarifa hizi ili ziwafikie wengine wengi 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 wengi, ili tuongeze familia kubwa ya Off Pitch. Bye bye.